Kwenye Cha Kijani bana, tunapiga story na moja kati ya producer wa kali sana ambao wamefanya ngoma kali sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. And of course ni kaka yake pia na BOB MANECK, hapa namzungumzia Manecky himself. So anatuchana ma story kibao kuhusiana na mdogo wake. Kwanza kabisa nataka kujua katika familia mko wangapi na BOB MANECK ni mdogo wako wangapi na kipindi anakuwa alikuwaje?
Sisi kwenye familia tuko wanne na Bobu ni mdogo wangu wa mwisho kabisa. Na wakati anakuwa Bobu alikuwa na mambo mengi sana, utundu mwingi sana, yani ana misala yake mingi sana, nadhani wengine yani ni noma sana, ila tunashukuru Mungu akaja katika upande huu wa production na hivyo Bobu anaendelea kwa vizuri. Ni baba sasa hivi mwenye watoto wawili, maisha yake yanaenda, tunashukuru Mungu. Yeye alikuwa ni mtu mwenye mambo mengi sana, yani mtata, mgomvi, yani ana stori zake nyingi yani. Hata ukimuuliza Segerea anapajua.
So just imagine unaambiwa Bob mpaka Segerea anapajua. Kipindi mnakuwa ni issue gani ilikuwa inafanya mnagombana sana?
Kwa hiyo vitu vingi, unajua ni mtu fulani kwanza hapendi kukubali kama mtu umekosea, yeye atakubishia tu yani hivyo. Kwa hiyo ilikuwa lazima tugombane hapo kwenye hiyo part. Ila rais ilikuwa ni kati ya watu ambao napatana naye sana ilikuwa ni Bob.
Okay. Ni tabia gani za kimizinguo mdogo wako amekuwa nazo sana toka utotoni?
Selfish sana Bob. Yaani Bob ni mtu fulani hivi anaweza saka na milioni hapo, amwambia naomba hata 10,000 asikupe. Yaani uko hivyo yani.
Ah, unaambiwa Bob selfish sana. Kipindi anakuwa ni kitu gani alichowahi kukifanya kama familia kiliwashangaza sana?
Alimtiaga mtu discipline yani kinoma yani. Kuna jamaa mmoja hivi alimzinguaga Bobu, alimtia discipline. Yule jamaa alikuja tukaonyeshwa hivi, tukatukuamini kama huyu ni Bobu ndo kafanya ile balaa. Unajua zile nyinyi mshamwona Bobu ndo mdogo, lakini naye ni mtu mmoja naye. Ile kitu haisahaulikagi kwetu, sababu ilikuwa ni kesi kubwa sana. Ilimpeleka mbali. Yeah.
Au ndio hiyo iliyompeleka Segerea?
Masegerea huko nyuma.
Malengo yake ilikuwa ni kuja kufanya kitu gani?
Kikweli Bobu ilikuwa ni ngumu kusema kwa sababu alikuwa ni mtu fulani yuko kivyake vyake sana, unajua. Ila sisi kwetu wote tumekuwa katika muziki sana, tunapenda muziki. Mara mwanzo alikuwa anafanya masuala DJ na nini na nini. Then nilipokuja kukaa naye karibu zaidi ndo akaja kwenye production naye.
BOB MANECK mpaka kuingia kwenye uproducer ilikuwaje? Na hii ni kitu ambayo imekuja baada ya kaka kuwa unafanya hiyo kitu au ni vipi?
Naweza nikasema hivyo kwa sababu Bobu mwanzoni wakati niko naye alikuwa ndio hivyo, anakuwa na utundu mwingi sana. Kwa hiyo ili kumdhibiti ilibidi ile unakuwa naye muda mwingi sana. Kwa hiyo ilikuwa ni mtu Bobu kaleta CD, Bobu kafanya hivi, kaa hapa fanya hivi, unaanza kumfundisha hebu ingiza vocal hivi. Ila kwa sababu ni kitu kipo naye anakipenda, tunapenda muziki toka zamani, so haikuwa ngumu kwake. Taratibu akaanza hivyo, akawa anagonga nini nini, then akaja kuwa iko sawa kabisa.
Okay. Nataka kujua pia ni vitu gani ambavyo Bobu toka anakuwa mpaka sasa hivi amekuwa mtu mzima ni ngumu kabisa kumkuta anavifanya.
Hilo swali ni gumu kwa kweli. Yaani Bobu nahisi hamna kitu sijaiona akifanya. Sijui yani. Swali lako gumu mshikaji.
Kwamba unataka kutuambia Bobu keshafanya vitu vyote duniani, so hamna kitu ambacho hajawahi kukifanya. Anyways, that's it kwenye Cha Kijani leo tumepiga story na na Manecky ambaye ni kaka yake na BOB MANECK ambaye tuko naye leo kwenye interview. And of course ametuchana vitu kibao, anakuambia Bob alikuwa jamaa fulani mtata sana yani. Alafu selfish kinoma, hata awe na milioni 1 hapo muombe buku akupi. That's BOB MANECK.
Kijani. Switch.